Na nimeweza kusogezea epuka kufanya mambo haya matano kwa mwanaume ama kwa mwanamke usiyemwamini wakati wa kufanya mapenzi ama wakati wa kunyanduana. Ifahamike wazi kwamba kuna vitu mbalimbali ambavyo hutakiwi kuvifanya kwa mtu ambaye una wasiwasi naye wakati wa kufanya mapenzi au jinsi alivyo, muonekano wake, ama una stori mbaya kuhusu kutembea na wanaume wengi ama na wanawake wengi, ama jinsi ambavyo analala na wanaume ambao unaona kwamba sio sahihi, ama wanaume analala na wanawake ambao sio sahihi. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo hutakiwi kuvifanya wakati unapokuwa unafanya naye mapenzi. Kwa hiyo ni vyema zaidi kuweza kuepuka kufanya baadhi ya vitu ambavyo nitaweza kuvizungumza ili usiweze kujikuta unapata maradhi mbalimbali, hususani wale ambao wanapenda kuzama chumvini, kupata magonjwa ya kinywa. Kwa hiyo ni vyema zaidi kuweza kujua kwamba kuna vitu ambavyo hutakiwi kuvifanya kwa mwanamke ama kwa mwanaume ambaye haumwamini jinsi alivyo au kulingana na mfumo wa maisha yake ama jinsi ambavyo ameshawahi kufanya mapenzi na watu tofauti tofauti. Kwa hiyo jambo la kwanza, epuka kunyonya papuchi ya mwanamke ama kitumbua cha mwanamke kama una wasiwasi naye ama kama una dukuduku naye, kwa sababu ni rahisi kuweza kupata magonjwa ya kinywa, hususan kwa mwanamke ambaye unahisi kwamba huenda ameshalala na wanaume ambao hawajiheshimu, yani wanalala na wanawake tofauti tofauti ambao sio wazuri, yani ambao na wenyewe pia hao wanawake hawajijali. Kwa hiyo hakikisha unaepuka kulala na kumnyonya mwanamke kama pia analala na wanaume ambao hawajiheshimu, yani wale wanaume ambao wanalala na wanawake tofauti tofauti, kiasi kwamba ni rahisi kumwambukiza mwanamke magonjwa ya zinaa, hali ambayo inaweza kupelekea mwanamke akakuambukiza magonjwa ya zinaa katika kinywa chako au magonjwa ya kansa katika kinywa chako. Na pia jambo lingine, epuka kunyonya muhogo wa mwanaume kama nilivyoelezea hapo awali kuhusu hiyo tabia ya mwanaume endapo kama analala na wanawake ambao sio wazuri, ambao wanalala wanachepuka chepuka, wanafanya mapenzi na watu tofauti tofauti. Na pia jambo lingine, epuka kunyonya mwili wa mwanamke ama mwanaume kama umwamini. Kuna wanawake ambao wanakuwa wana viupele fulani au mwanaume anakuwa na viupele fulani. Kwa hiyo kama umwamini, epuka kumnyonya huyo mtu. Na pia epuka kufanya staili zinazofanya muhogo kubanwa endapo kama unahitaji kuishi salama, na pia huyo mwanamke haumwamini. Fahamu kabisa kuna staili ambazo hutakiwi kuzifanya, hizi ambazo tunasema zile ambazo zinabana uume, kwa sababu ni rahisi kupata magonjwa, mfano kisonono, UTI kwa mwanaume, hali ambayo inaweza kupelekea kupata maradhi katika uchi wako wewe mwanaume. Kwa hiyo epuka sana kufanya staili ambazo zinabana muhogo. Na pia jambo lingine, epuka kupampu ama kukatika kukiwa hakuna uteute. Endapo kama uteute umeisha, fahamu kabisa una jukumu la kuacha kama umwamini huyo mwanamke ama huyo mwanaume, kwa sababu ni rahisi kupata magonjwa ya zinaa na pia ni rahisi kupata ugonjwa wa ukimwi kwa sababu ya ule msuguano. Kwa hiyo hakikisha unafahamu hilo ili uweze kuepuka kupampu endapo kama uteute umeisha wakati wa kufanya mapenzi. Kwa ushauri zaidi na staili za mapenzi, tumia ujumbe WhatsApp kwa namba 0713 72 87 36. Lakini kama upo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 713 72 87 36. Utapata mafunzo yote pamoja na ushauri mbalimbali wa kufanya mapenzi na pia video mbalimbali za mapenzi. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kupata ushauri wakati wa kufanya mapenzi ili uwe fundi zaidi wakati wa kufanya tendo la ndoa.